Ndugu zangu Wanabunda, nakuja kuwaombea kura wanawake hawa. Mimi mwanamke mwenzao nimewiwa kuja kuwaomba, hususan wakina baba, tuungeni mkono. Namwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna asiyejua Dr. Samia Suluhu Hassan kazi aliyoifanya ndani ya nchi hii. Hakuna asiyejua Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada tu ya kufariki ndugu yetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alikabidhiwa nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuchaguliwa, aliingia kwa mujibu wa katiba, lakini katika kipindi cha miaka 4 amefanya kazi kubwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumnyima kura. Kwa sasa ndio anagombea. Niwaombe wanawake wenzangu tumuunge mkono mwanamke mwenzetu kwa kuwaomba kina baba, kwa kuwaomba vijana, kwa kuwaomba watoto wetu, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura atakapofika tarehe 29 mwezi wa 10. Mama zangu, nyinyi mnajua haijawahi kutokea kugombea urais mwanamke, haijawahi kutokea. Hii ni karne ya pekee, tusije tukaipoteza. Wanawake wenzangu, na sisi ni wapiga kura wazuri, tuhakikishe kwamba atakapofika tarehe 29 tunakwenda kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile hatupigi kura tu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunampigia na mbunge wake, tunawapigia na madiwani wake. Mafiga matatu.
Mama leo kapokelewa. Tarehe 11 ataunguruma viwanja vya stendi ya zamani. Asubuhi tutakuwa na jambo letu kina mama, jioni tuna mkutano wa hadhara, tunafungua kampeni rasmi na mgeni rasmi ndio huyo mnayemuona. CCM. Mama.
Nimekuja kumpokea mama yetu ambaye ndiye ametupa hata courage ya sisi wanawake kuweza kugombea na kuteuliwa. Mimi naomba nimwombee Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi sana za kutosha siku ya tarehe 29 Oktoba 2025. Mambo mengi amefanya, ameyasema mbunge hapa Esther Bulaya. Kwa hiyo nawaomba wanabunda tusifanye makosa.